Kwa sababu hii si dira ya kwanza. Dira ya kwanza ilifanyiwa tathmini, maeneo yaliyokuwa na changamoto, maeneo yaliyokuwa na mapungufu yalibainishwa kabla ya kuandikwa dira hii mpya, na maeneo ambayo yalikuwa bado hayajakamilika yamejumuishwa. Tunaamini moja ya dira ambayo itakuwa na mafanikio makubwa zaidi ni hii, kwa sababu sio dira ya kwanza, tayari tathmini ya vihatarishi ambavyo vilijitokeza katika dira iliyopita tayari vilishabainishwa. Kwa maana hiyo, katika dira hii mpya utaratibu utakaokuwa umewekwa wa kiutekelezaji utazingatia kuepuka vihatarishi ambavyo vilijitokeza katika dira nyingine iliyotekelezwa.
Ungeshauri vijana wafanye nini ambao pia ni sehemu ya walengwa katika hii dira?
Vijana wawe sehemu ya hii dira katika utekelezaji, na hasa hasa utekelezaji wa dira tunamaanisha shughuli za uzalishaji. Vijana wawe ndo wadau wakuu wa masuala ya uzalishaji, na hapo ndipo ambapo matunda ya hii dira yatakapoonekana, na mafanikio ya hii dira yatakuwa yanategemea utekelezaji, na utekelezaji nguvu kazi ni vijana wenyewe.
Mheshimiwa, pengine kwa dira hii ambayo tunaanza nayo inakwenda kuongeza kipato cha kila mmoja kwa Mtanzania
Na hilo ndo lengo hasa mahususi.
kwa kiwango gani?
Pato lile la trilioni moja, la dola trilioni 1, hasa hasa tunaongelea uzalishaji, na pato likishafikia hatua hiyo, maana yake kipato cha mtu mmoja mmoja kitakuwa kimeongezeka, kwa sababu kukipata kipato hicho ni lazima uzalishaji wa mtu mmoja mmoja uwe umeongezeka. Na ukiangalia katika maeneo mengi kwenye dira inaongelea kuhusu modernization katika masuala ya uzalishaji. Kwa hiyo ni uhakika kwamba kipato kitaenda kuongezeka cha mtu mmoja mmoja, ndipo tutapata lile pato kubwa ambalo ni la taifa.
Asante sana.
Asanteni sana.